Mwenge wa Uhuru umekamilisha mbio zake wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa mwaka 2023 huku ikitembelea miradi nane yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 487. Mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Dr. Alfred Kimea alipata muda wa kuzungumza wakati wa mbio hizo za Mwenge.
Mpo? Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wote wa chama na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Changamoto kubwa ilikuwa maji, na tunamshukuru rais wetu. Baada ya kumpelekea kero hii, alisema kupitia waziri wake wa maji watatuchimbia visima kwanza na watatuletea miradi mingine mikubwa. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani yetu ya CCM. Tumeletewa visima saba, tunaamini kabisa itapunguza kiasi kikubwa changamoto ya maji Korogwe, huku tukisubiri miji mikubwa ya maji kwenye mji wetu wa Korogwe.
Wakati wa mapokezi ya Mwenge kutokea kwenye halmashauri ya mji wa Handeni yaliyofanyika kwenye kata ya Bagamoyo, Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Korogwe amesema.
Napenda kutumia fursa hii kuwapa pole kwa kazi na msafara toka Mwenge ulipowashwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 mkoani Mtwara, lakini niwapongeze sana. Mmekuwa ni mfano mzuri kwetu sisi vijana kwa ushupavu wenu, uzalendo wenu na uchapakazi wenu. Tunawapongeza sana na makofi mengi kwao. Katika halmashauri ya mji wa Korogwe, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwenye umbali wa kilomita 30.4 na utapita kwenye tarafa moja, kata tano, mita 11 yenye jumla ya wakazi 51,050. Lakini mwenge wetu huu wa Uhuru 2023 utapitia jumla ya miradi nane. Kati ya hiyo miradi minne tunatarajia itafunguliwa, mradi mmoja kukaguliwa, mradi mmoja utawekwa jiwe la msingi na miradi miwili itatembelewa. Miradi yote hii ina thamani ya jumla shilingi bilioni 2 milioni 487 laki 5 na 14,171 na senti 88.
Abdallah Shaibu Kaimu ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge amewataka wananchi wa wilaya ya Korogwe kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa.
Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu umewaletea zawadi ambayo unaendeleza kuhamasisha kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais, sote ni mashahidi, miradi mikubwa ya maendeleo na kimkakati tunaiona. Mwenye macho ambiwi tazama, ndugu zangu, labda uamue tu kuwa kipofu, lakini kwa dhati kabisa kazi kubwa inaonekana. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mwenge huo umezindua mradi wa kituo cha afya cha Lwengera Darajani kata ya Old Korogwe, vyumba vitatu vya madarasa na ofisi ya walimu kwenye shule ya sekondari ya kumbukumbu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vyumba vitatu katika shule ya msingi kwa Mkole iliyopo kata ya Mtonga, pamoja na jengo la hoteli la Mvuni Palace na miradi mingine minne.